Baba, karibu sana. Baba, naomba usogee kule.
Wakati huo
Ndio na kazi sana.
tutakuwa tunawasili kwa ajili ya hapa.
Amina, mbarikiwe. Mbarikiwe. Amina.
Tunatamani mnapoingia pale, basi kutakuwepo na shangwe nzuri ambayo ipo kwa utaratibu uliokusudiwa.
Oh, karibu sana. Oh, sasa
Amen.
karibu sana. Nafurahi kukuona tena.
Tumekuja na mama.
Mama, karibu sana. Karibu sana.
Ndio. Tumesema tufike na
Yaani tunawakaribisha sana. Tunapowaona tunafarijika sana na kufurahia. Mungu awabariki kwa utume huu.
salamu nyingi.
Amina, ubarikiwe sana, ubarikiwe.
Naona hiyo kauli haijafahamika fahamika vizuri kidogo. Ukienda kule kwa wana vyama vya siasa mbalimbali, kila chama kina kauli yake, lakini vile vile na wanaserikali wana kauli zao. Sasa hii kauli yetu ya vijana, naomba tuitikie kwa nguvu. Vijana, amina. Naomba mjipongeze kwa makofi na vigelegele. Nami askofu wenu nashuhudia kuwa kweli ninyi vijana ni nguvu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vika General wa dayosisi yetu ya Victoria Nyanza, maarchidikoni ambao mko katika kongamano hili la vijana, lakini wachungaji wote mliohudhuria akiwepo mstaafu wetu, tunafurahi sana kuwa na wewe. Lakini kipekee wageni kutoka upande wa Kenya, tunao waliotoka Mombasa, lakini rafiki zangu wa Nakuru naona amekuja akiwepo profesa rafiki yangu sana, yeye na mama, nimeshawahi kufika hadi kwake na kula chakula kwake. Tumpongeze profesa. Lakini vile vile ndugu yetu kutoka Maseno South, mchungaji, karibu sana. Kwa kweli tunao upendo na furaha kubwa kwa jinsi mlivyoweza kututembelea. Ninaomba tuwashangilie wageni wetu kutoka Kenya. Hebu wasimame. Naomba wageni kutoka Kenya, akiwepo mchungaji safi sana, wachungaji tuwashangilie kwa makofi mengi, wajue DVN tupo. Asante sana kwa kweli, ujio wenu umetufurahisha sana. Mungu awabariki. Si vyepesi kuacha shughuli zenu. Profesa pale anafundisha chuo kikuu na mama wana shughuli pale na wengine, kuacha shughuli zao na kuja Tanzania ni upendo wa hali ya juu. Tutumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa siku hii ya leo. Kila mmoja na imani aliitazamia sana siku hii ya leo, siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 2025. Unajua hata kukatisha likizo ya askofu sio kazi ndogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini nimshukuru Archdeacon wa Sengerema kukubali kupokea ugeni huu mkubwa. Ni ugeni mkubwa kweli, na imani wewe hadi Jumapili ndio sasa pumzi itaanza kushuka, kwa sababu huu ugeni ni wako. Nikushukuru, ninajua ulianza kuhangaika mapema kupata eneo hili la kufanyia kikao. Ulikuwa wakati mwingine unanipigia simu, Ukishirikiana na uongozi wa vijana, lakini nikupongeze na nina imani watu wako kwenye mikono salama. Niwahakikishieni wageni wetu hapa mko kwenye mikono salama kabisa, hakuna shida yoyote. Na kama kutakuwa na changamoto ndogo ndogo, basi mtatusamehe, lakini mziache Tanzania, msizibebelee kuzipeleka Kenya. Lakini na imani mambo mengi yatakwenda vizuri. Lakini kipekee nipongeze uongozi wa idara ya vijana, kuanzia kwa mratibu, naomba msimame viongozi wote wa dayosisi mliopo, hebu tuwapigie makofi mengi sana. Hayajatosha, hayajatosha. Amina, amina, amina. Mungu awabariki sana. Kwa kweli tunaona idara inakimbia, sio kutembea, inakimbia. Mungu awabariki sana. Lakini kabla sijaendelea, nitoe utambulisho kwa watu wachache ambao nimeambatana nao. Nianzie na dereva askofu, kama yupo naomba usimame. Kama
Praise the Lord. Welcome to Tanzania. Tunawapenda.
Amina. Basi Ntuza ndiye askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Tunamshukuru Mungu, tunao watoto watano, watatu wanajitegemea kwenye familia zao, wawili bado wako vyuoni. Kuna mmoja nakumbuka nilikuja naye, profesa atakumbuka, kule tulikuja naye huko Nakuru, lakini namkampenda sana, badala ya kusoma vyuo vya Tanzania aje huko, lakini sasa hivi yuko chuoni na asubuhi nimeongea naye, anawasalimia sana. Amina. Niendelee kuwapongeza vijana wote na hasa viongozi. Nikiomba nianze uachidike viongozi wa vijana achidike nali, hebu naomba wasimame kama wapo, au tuseme dinali na achidike nali na parish, uongozi wote kwenye matawi kama mpo, hebu msimame viongozi wa vijana, najua mko wengi, hebu tuwapongeze na hawa ndio wawakilishi wetu wa maeneo mbalimbali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Si kwa hasara tu, bali ni mapenzi ya Mungu. Hivyo ninaamini kwa siku hizi mtafanya mambo mengi sana, ikiwepo mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu, na ninamshukuru Mungu, wapo wachungaji wameandaliwa na walimu wazuri ambao watawapitisha kwenye maeneo mbalimbali. Niombe walimu waliopo na wachungaji ambao wamealikwa, hebu simameni ambao mtakaotoa. Namuona saa kuna hebu wote mtakaotoa, hao ni walimu wetu ambao watatupitisha kwenye maeneo mbalimbali. Mungu awabariki sana. Na ndio maana Vika alisema yawezekana siku hizi zikawa chache. Unajua wengine Vika wako hapa lakini wanawaza uwanjani, masaa ya uwanjani yatafika saa ngapi tukachukua ushindi. Wengine wanasema kuchukua sio kushindana. Lakini wapo wengine mawazo yako kwenye mashindano, si ndio hivyo? Lakini pamoja na hayo, katika kongamano hili tutapata mafundisho mbalimbali kwa watumishi wa Bwana ambao wameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo niombe nidhamu, uadilifu na unyenyekevu ni kitu muhimu sana katika kusanyiko hili, huku tukiongozwa na Roho Mtakatifu, si Roho Mtakafujo. Imeeleweka hapo? Tukiongozwa na nani? Si Roho. Kwa hiyo ambaye amejiandaa kwa Roho Mtakafujo, ninafikiri si eneo lake. Na niombe Hasa viongozi, wachungaji, simamieni hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua tunao wageni kutoka nchi ya Kenya jirani, na ilikuwa tuwe na hata wa Uganda, lakini nafikiri wameshindwa. Kwa hiyo wanahitaji kuona Watanzania tunafanya nini na tumeivaje katika ngazi hii ya kumtumikia Kristo. Kwa hiyo nimesema tuongozwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Shangilia Mungu kwa makofi na vigelegele. Kama jinsi kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 21. Huo ndio ujumbe nafikiri nitauacha. Niombe kasisi Chaplain nisomee. Tusome kidogo eneo hilo. Wagalatia anzia mstari wa 18.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 unasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawa.
Asifiwe. Ninafikiri haya, kila mmoja mwangalie, taja moja moja, alafu unamwambia je, hilo ni lako hilo? Kwenye yale ya chini yale, acha.
Sawa sawa. La kwanza ni uasherati.
Haya, muulize mwenzako vipi, mwangalie anaonaje? Sitegemei kuona hivi vitu vinafanyika katika kongamano hili, si ndio hivyo? Wengine wamekaribishwa hasa kuwa wamesema Wakenya wamejitambulisha single, wakaona sasa single ndio nyepesi nyepesi. Single hiyo ni ya kufuata taratibu kama sisi tulivyo Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui tunaeleweka. Sasa ni kuona unamfuata Mkenya unamwambia sijui si nimefikia. Wewe fuata taratibu. Kuna wachungaji wa Kenya wako hapa, watakusaidia taratibu gani za kufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachungaji wa kila eneo wapo. Sasa huo ubachara wako sijui wa nini, sitegemee kusikia taarifa nyingine. Hebu sema kingine.
Uchafu,
Uchafu. Uchafu, tunaposema uchafu ni kitu ambacho hakimpendezi Mungu, si ndio hivyo? Nikichukua karatasi nikatupa hapo ni uchafu, lakini karatasi ikiwa kwenye faili ni jambo zuri. Sasa we kama Mkristo ukifanya jambo lolote ambalo halimpendezi Mungu, Mungu akikuchungulia huko anaona ni uchafu. Hatutegemei hivyo, sio uchafu tu wa nguo. Kingine, ufisadi.
ufisadi,
Ufisadi, wengine tunajua hata kwenye chakula huko anataka alimbikiziwe, huyo ni fisadi huyo. Mwambie hatutaki, kula sawasawa na wenzako, sio ulimbikiziwe wewe. Sitegemei kusikia ufisadi kwenye kongama. Si wapo wale wenye matumbo wanataka, yani anajiona yeye jaza nyama jaza. Hatutaki. Hebu soma kingine.
ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu, wengine yawezekana wengine wanaimba, yeye anabonyeza kahirizi. Yeye ana kahirizi, ni sanamu zote hizo ili waimbe vibaya, si ndio hivyo? Uwanjani wana michezo mpo. Sitegemei kuona vitu vya ajabu ajabu. Sisi ni watu wa Mungu. Kingine uchawi, wengine wamo humu eti wanapuliza.
uchawi,
Lakini nina timu nzuri ya wachungaji hapa. Mimi wachungaji wangu wako vizuri. Wako vizuri. Nilimtuma Sabdini Provost kule, alikemea kemea mapepo ya huko. Baadaye tena nitakurudisha tena kwingine huko Kenya ukafanya kazi, tuko vizuri. Kingine uadui, mwangalie jirani yako.
uadui,
Kuna wengine huko wana uadui eti.
Mambo ya uadui, wengine wanaingia kuimba, wewe unarefusha mdomo, huo ni uadui. Acha mambo yaweze kwenda vizuri. Sitegemei, ni watu tunaoongozwa na Roho Mtakatifu. Sitegemei kuona kwenye kongamano hili kuna uadui wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka nilikutana na vijana kule CCT wa madhehebu mbalimbali yakiwepo yote ambayo yako chini ya CCT. Moravian pia tunafanya makongamano ya uimbaji mkoa wa Mwanza ya uimbaji, baadaye tutaenda uwanjani kucheza mpira. Mkileta vurugu tu ninayafunga, yatatokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ndio hiyo nataka kulisisitiza katika kongamano hili, hatutegemei kuona uadui wa aina yoyote. Sisi wote tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa hiyo ni ndugu. Hata kama ukiona mwenzako chakula wamegawa kimeisha, na wewe unacho kingi, msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio nategemea kuyaona. Kingine ugomvi.
Ugomvi,
Kuna bondia hapa? Wewe kama ni bondia sio archidikoni. Kama kuna bondia ondoa, peleka. Ukishindwa niambie, nipige simu kwa OCD waje wakamate wapeleke huko. Haya, hatutegemei mambo yoyote ya ugomvi. Kingine, wivu.
wivu.
Hata wengine wakati zinaimba hizi kwaya tatu, gasa hii, yaani wivu umeanzia hapa hapa. Si mnawafahamu walikuwa wanafanya wivu. Sasa hawa mimi nizipongeze kwaya hizi zilizokuja hapa. Hebu tuzipigie makofi na vigelegele. Swala la wivu sitegemei kuliona, si ndio hivyo? Tumeelewana? Kwa sababu hapa tuko wengi, nimeambiwa ni zaidi ya 100 na yawezekana wengine wako njiani wanakuja. Kwa hiyo kongamano hili lina watu wengi sana. Niombe mambo ya ugomvi, wivu, uadui isipataje mengine au yamewatosha hayo? Bado na mengine.
Lingine ni hasira.
Haya, mwenye hasira, wakati Biblia inakukatalia, si ndio? Sasa mwingine tangia kuja atakuwa ni wakununa tu, ni wakununa. Wengine wanaimba mapambio, yeye amerefusha mdomo. Huyo mwambie aokoke na aongozwe na Roho nani? Hatutegemei kuona hasira ya aina yoyote, bali kama nilivyosema, uadilifu na unyenyekevu. Mnao viongozi wenu, mnao wachungaji ambao wamekuja. Ya mambo ya kichungaji ninafikiri nimeshatoa huko, na nani Vika nafikiri atashughulikia kwa wale wachungaji wengine ambao hawapo, sitaliongelea zaidi hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutegemei kuona hasira zozote, kukasirika. Hapa ni furaha ya kumwimbia Mungu. Mmecheza, mmeenda uwanjani, mmefungwa magoli 1000, wewe unamtukuza Mungu. Kwa siku nyingine tujipange. Bwana Yesu asifiwe. Haya, umeenda sijui, yaani kile kitakachofanyika, sema yote ni kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hata ukiishia, niombe uishie tu hapo ili niendelee kutokana na muda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Dayosisi yetu ni imani kuwa kongamano hili litakuwa lenye tija na litaleta matunda chanya katika dayosisi yetu. Naomba tujipongeze kwa makofi na vigelegele. Na ndio maana mmenifanya niweze kuahirisha hata likizo yangu nije niweze kufungua kongamano hili. Dayosisi yetu tunaamini sana vijana. Tumeona kazi kubwa mnazozifanya kuanzia kama taarifa ilivyosema, tumeona kazi kubwa kuanzia kwenye parish dina, mambo makubwa mnayoyafanya. Mimi na imani hata katika jimbo wanawaangalia sana. Nakumbuka wakati mkiwa Tabora Waliwatumia sana nyie wa viongozi wa dayosisi. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana na ninyi vijana na uongozi wenu kutokana na matunda makubwa tunayoyaona. Kama ulivyosema pale ofisini kwangu ukija, kuna vikombe kikombe cha pete na mpira wa mguu ambapo dayosisi zote 28 zilishindana, lakini DVN iliweza kuleta ushindi huu. Hebu naomba viongozi wa dayosisi simameni tuwapongeze kwa makofi. Na uzuri ya nimeambiwa kuna wa dayosisi gani kiongozi Biharamulo na taarifa na DVN. Hizo salamu sunazo tena nzuri nzuri sana. Ukiona tu DVN. Tena niliambiwa na Zanzibar walikuwa wana haja waondoke na vikombe, lakini mmeweza kuvibakiza. Naomba tuwashangilie. Hiyo ni jitihada ya viongozi wetu hawa, na Mungu awabariki. Kazi yetu sisi ni kuwaombea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeiheshimisha taasisi yetu. Hata Biharamulo tu akifika anasema DVN ni moto wa kupotea mbali kwa upande wa vijana. Lakini vile vile kama mlivyosema, kule Mwanza mmeweza kuleta ushindi wa pete. Wale wachezaji kama wapo wa pete, hebu simameni tuwapongeze, wa mpira wa pete waliotuletea ushindi. Hawajafika wengine, Hawa wametuletea ushindi. Lakini vile vile mpira wa mguu wamekuwa ni washindi wa pili. AIC walikuwa wamejipanga sana kuchukua lile kombe. KKT walisema sisi tulianza mazoezi, yaani sisi mwaka mzima tunapiga mazoezi, lakini walikuja kuwatoa kwenye dakika za mwisho sana na wakapata ushindi wa pili, wakapata zawadi ya mpira wa mguu. Tuwapongeze vile vile. Kwa hiyo tuna imani kabisa kuwa kazi kubwa ya idara ya vijana inafanyika. Mmekuwa mkifanya mambo mengi, lakini vile vile tumetengeneza website ya dayosisi. Bwana Yesu asifiwe. Mnayoyaona yote haya yako kwenye website ya dayosisi yetu ambayo imetengenezwa na idara ya nini? Ya vijana. Naomba mjipongeze. Kwa hiyo sasa hivi ulimwenguni kote utakuta haya mambo yapo kwenye website ya dayosisi yetu. Kwa hiyo hizo ni kazi kubwa ambazo mmeendelea kuzifanya. Lakini niendelee kuwapongeza walimu ambao mtakuwa kwa siku hizi kwa ajili ya kuwafundisha hao vijana neno la Mungu na mada mbalimbali. Ni kwa kweli sio vyepesi kuwa na maprofesa waliopita university. Wanajua profesa, na hasa kwa Tanzania sio wa kukaa na vijana vijana kama hao, lakini wameacha, wamejishusha na kukubali kuja kuwa na ninyi vijana. Ndio maana nimesema siku 4 za kukaa kwenu hapa si bure. Niendelee kushukuru sana profesa kwa moyo wa kuipenda Tanzania. Mimi ninasema sio Tanzania, unaipenda sana Dayosisi ya Victoria Nyanza. Yaani tunajiuliza hata hao watu, yeye na mama, tuwalipe nini? Mwaka jana tulikuwa nao, lakini vile vile wameacha kazi za chuo kikuu kule, wanakuja kwa ajili ya dayosisi yetu. Kweli Mungu tu ndiye atakayekulipa. Ubarikiwe sana. Lakini nikushukuru kwa zawadi ya vikombe. Aliona mpira uliokuwa ukipigwa pale na akaamua kutengeneza vikombe, lakini vile vile amevipa hadhi ya ni cha Baba Askofu DVN. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tunaikubali kwa moyo wa upendo hizo zawadi, na uzuri hawa zawadi yao, unajua hawajapata ofisi, kwa hiyo zinakuja kwenye ofisi ya askofu, na vyenyewe naenda kurudia kwenye ofisi ya askofu. Mwisho ofisi ya askofu itajaa tu vikombe, lakini vikombe hivyo vinaletwa na idara ya vijana, sio ya kina mama wala sio ya kina baba. Kwa hiyo ndio maana nawapongeza sana. Mungu awabariki sana.
Naomba niongee machache kabla sijahitimisha na kutoa matangazo mengine, yatakuwa ni matangazo kutokana na risala mlionipatia. Hii risala iko vizuri kwa sababu ninyi ni wasomi. Ukiona tu vika wangu akikubali kitu ujue kimekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huwa namuona hata kwenye kipaimara kitu kikienda, sema hii isifike kwa baba askofu. Ananifahamu vizuri. Kwa hiyo akikubali tu mjue sasa nyie ni 100% na mimi sina tatizo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Ni risala nzuri ambayo imeandaliwa kisomi. Mimi niwapongezeni kwa hilo. Lakini niongee machache ambayo umeyaongea katika risala. Kwanza niongee juu ya chuo cha Nyakato. Ni kweli tumeanzisha chuo cha Nyakato na tunaomba vijana mjitokeze kwa wingi kupitia wachungaji wenu. Unajadiliwa huko kuanzia chini, inaenda kwenye idara za uinjilisti kuja kupewa kupata sifa za kujiunga. Tunataka watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kulitumikia kanisa la Mungu. Kwa hiyo chuo chetu cha Nyakato tayari intake itakayokuja tutaanza na wanachuo kwa kutoa ngazi ya certificate pamoja na diploma. Ndio maana kimeandikwa hapo, kitabadilishwa kidogo majina yake kwa sababu tunategemea kuiunga na NACTVET. Maana yake na serikali baadaye watatambua. Lakini kwa mwaka huu tumepata ufadhili wa GAFCON, wenzetu huko wa GAFCON ya Australia, nafikiri ni dayosisi moja kama ya Sydney kule ndio mara nyingi inafadhili mambo ya GAFCON. Lakini vile vile hivi karibuni nimeomba kutoka kwa ndugu zetu wa Simwes, na wenyewe wameahidi kunisaidia idadi, sijajua ni wangapi, kusoma pale Nyakato. Kwa hiyo tutaanza masomo ya certificate na diploma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Niombe ninyi vijana, sisi tunapita, ninyi ndio mtachukua nafasi zetu. Mungu awajalie sana kwa ajili ya kuhitaji kujiendeleza kitaaluma kwa kumtumikia Mungu. Lakini niongee vile vile masuala machache ambayo umeongelea kwa sababu risala ni nzuri. Niende kwenye changamoto ambazo zimetolewa. Bahati nzuri siku hizi naagiza, ukiandika changamoto niambie na jinsi ya kutatua changamoto. Sio nasema askofu sasa yeye ndiye abebe. Wewe mwenyewe umebuni nini kuhusu kutatua changamoto? Naona vijana mmeshaanza kujua, mmeandika na jinsi ya changamoto kuzitatua. Lakini kwa hili la linasema baadhi ya kwaya kugomea makongamano na kutoshiriki kwa ngazi za dinari na dayosisi. Mimi niombe hizo kwaya, ikiwezekana maachidikoni mpo, maeliadini mpo, hiyo kwaya inayoleta kiburi sijui tuone chanzo chake, mzizi uko wapi? Uko kwa mchungaji au uko kwa watu wachache wachache, ili tuweze kushughulika nao wachache wasituharibie mambo tunayoyafanya katika dayosisi. Kwa hiyo niwaagize machidikenali, hili ni lenu sasa. Kongamano litakalofuata nisilisikie tena. Kama sisi Waanglikani na ni dunia yote tunafuata protocol. Archdeacon akisema Eliadini huna sei yoyote, inabidi ufanye nini? Utekeleze. Ndio Uanglikani. Eliadini akisema mchungaji, inabidi ufanye nini? Hakuna mjadala wala hamna cha kikao, hilo ni agizo. Dayosisi ikisema kuwa tuna kongamano la vijana, shughuli zote za kidayosisi za maparishi zinasimama na kuangalia hilo. Sijui nimeeleweka wachungaji mliopo sasa, nisilikute tunanikuaibishana huko. Wageni wa Kenya wapo wanasema kuna baadhi, hao ni akina nani hao katika dayosisi? Na ninyi vijana wengine wakati mwingine mnakuwa ni shida. Dayosisi imeagiza, sisi tunang'ang'ana kwenda kurekodi, Tuna rekodi. Wewe, kuna anayepinga dayosisi ikisema kwaya zote zikutane? Yaani nafuu ukutane pale ukose sifa, si ndio hivyo? Waseme wewe tumekuacha kutokana na changamoto hizi. Lakini tuzione kama ni ya dinari, kwaya zote zilizoko kwenye dinari zifanye hivyo. Mimi nitashukuru maarchdeacon mkiniambia kuna baadhi za kwaya mmezifungia. Hiyo ndio adhabu tu, wewe fungia kwaya alafu watajirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niombe hii sasa changamoto hii isijirudie, eti imeandaliwa na uongozi wa vijana kuwa kuna kwaya zinatukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono kwa Bwana. Niwashukuru kwa mipango mizuri ambayo mmeiandaa, mmeweka mipango mingi, ipo mingi sana. Kwa hiyo mimi niwapongezeni. Lengo ni kutaka kuliendeleza kanisa la Bwana. Na kweli Dayosisi ya Victoria Nyanza sasa hivi kwa idara ya vijana mko vizuri. Naomba muendelee kujipongeza kwa makofi mengi. Na ndio maana tunaleta makombe, mambo mengi mazuri yanafanyika. Lakini vile vile sasa niseme mmeongelea swala la mfuko wa DDF. Hii ni 1000 kila mwezi. Vijana mliopo hapa, kuna vijana si zaidi ya, na mtafika, kwa maana kwaya zingine naona zinaendelea kuongezeka. Na lakini archdeacon tutaachana baadaye, lakini na Avika naomba niendelee kupata wachungaji mpaka watakaofika kwenye kongamano hili, na nijue walioleta kwaya wakazitelekeza, nijue ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana hata kwenye simu ili tuone inaendeleaje. Najua wengine wameshaanza kupata simu kuwa askofu ameenda kufungua kongamano, na yawezekana wanajiandaa wako njiani kuja, lakini tuendelee kuwasiliana. Haiwezekani mchungaji alete tu vijana halafu yeye ale raha nyumbani. Hapa ndio sehemu ya Injili. Kuna sehemu ya Injili nyingine. Kama vijana wako watalala njaa, na wewe njoo ulale njaa hapa. Si wewe ndiye mchungaji wewe? Sio wewe unawatupa tu nendeni, wewe unakula hamsini zako. Na hasa ma area dean, kuweni makini sana. Kuweni makini. Ninahitaji hapa utendaji kazi. Najua mimi huwa sihitaji maneno mengi. Ninahitaji kazi zaidi kuliko maneno. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimalizie, mengi yametolewa hapa, nafikiri wataendelea kuyaelezea yaliyo kwenye tovuti yetu. Lakini nitoe tangazo moja. Kuna ndugu yetu mmoja ameanzisha chuo, ni muumini wetu wa Anglican, ameanzisha chuo cha afya ambacho kinatoa diploma ya famasia. Na imani hapa akikuwekwa kwa sababu ni hivi karibuni. Yeye ni muumini wetu, na kwa Waanglican ameamua kutoa punguzo la ada, nafikiri amepunguza kwa mwaka kama 300,000, lakini hii ni ofa kwa Waanglican. Bwana Yesu asifiwe. Chuo chenyewe nilitegemea mtapiga makofi mengi, lakini vile vile ukienda kusoma kwenye chuo cha Muanglican, hata ada ikiletapo changamoto anaweza kuvumilia kidogo. Si ni mwenzenu, si ndio hivyo? Kwa hiyo imefikia kipindi watu tulionao makanisani wanapoanzisha miradi mikubwa kama hii tuwaunge mkono. Bahati nzuri ni mwalimu ambaye ni special sana, yuko vizuri yeye na mke wake. Kwanza wanafundisha Bugando, lakini nje na Bugando ni walimu ambao ni madaktari ambao ni maspecialisti. Kwa hiyo tuna imani, na alikuwa ananiambia matokeo waliofanya mtihani hamna hata mmoja aliyefeli. Wana mwaka mmoja tu ndio wameanzisha hicho chuo. Kwa hiyo niombe kwenye intake ya kujiunga, ukihitaji mawasiliano zaidi ni vizuri kwa wale walioko upande wa Geita, kwa sababu ni mtoto wa mzee Mtalitinya, anaitwa Dr. Gideon Mtalitinya. Kwa hiyo ni mwenzetu, niombe vile vile basi tuweze kujiunga kwa wale wenye nafasi, baada ya kupeleka vyuo vingine, au mpeleka Kwenye chuo cha ndugu yetu ambaye yeye vile vile hata zaka anafanya nini? Anatoa, ni muumini wa kanisa kuu huyo. Kwa hiyo tu ifikie na vitu vyetu Anglican tuvipende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama na mtoto vijana, ingawa niliongea naye nikasema akipata muda anaweza kuja yeye mwenyewe au amtume afisa masoko. Bahati nzuri nikitembea kile chuo nikakiona, mimi wasitangazi bila research. Ni chuo kizuri sana, kizuri sana na kila kitu, na mimi mwenyewe nikashangaa. Kwa hiyo niombe hilo liweze kufanyika. Mawasiliano zaidi, waone viongozi wako wachungaji, ni vyepesi kupata mawasiliano ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tanzania tunakwenda kuchagua rais, tunachagua madiwani, tunachagua na wabunge. Moja, niombe katika kongamano hili tupate muda wa kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Sijui ninaeleweka? Lakini vile vile itakapofika muda wa uchaguzi, basi twendeni tukapige kura. Bwana Yesu asifiwe. La jingine, ninajua watapita wanafanya kampeni. Tuombe, hamna haja wewe mtu uliyeokoka unayeongozwa na Roho Mtakatifu kuona unafanya fujo. Waachie wa kufanya fujo wafanye fujo wenyewe, sawa? Kampeni zote tusikilize, tuone sera, Roho wa Mungu atuongoze tumchague nani. Lakini vijana niwaombe wale wenye wito wa kugombea, hebu gombeeni. Mbona uwezo mnao mkubwa mnauonesha katika dayosisi yetu? Kwa nini mambo ya kisiasa mnayaweka pembeni? Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wengine wanajadiliana kuwa sasa mnagombea eti. Basi na mwenzetu akiomba nia, akitia nia, tumsapotini, tumuinue, si ndio hivyo? Kwa sababu ni mwenzetu, na ndio maana mimi nipo kutangaza kile chuo cha mwenzetu. Ni mwenzetu, lazima tuinuane sisi kwa sisi. Baada ya kusema hayo, niushukuru sana uongozi wa tawi vijana, lakini nikushukuru wa kidikon wa chidikenali huu wa Sengerema. Sasa niombe wewe, yani wewe na nyumbani itabidi upasahau, kwa sababu mambo yakienda vibaya mimi niseme kwa chidikoni kwa vika. Kwa hiyo wewe ugeni wote kama kuna changamoto yote tatua haraka. Kama chidikoni ninakuamini wewe ni mkono wa askofu. Lakini kipekee nipende kuwatakieni kongamano jema la mwaka huu 2025. Niwashukuru viongozi kwa sababu mmekaribisha wageni kutoka Kenya ili waone na sisi Tanzania tunafanya nini. Kama ni uimbaji tunaimbaje. Na nani na imani sasa mkiwa na kongamano mtatukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, natamka kuwa nimeifungua kongamano hili la vijana la mwaka 2025. Mungu awabariki sana kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes, kama mnavyoona ni Baba Askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, Askofu Zephania Amos Ntuza tayari amekwisha kufungua kongamano hili la vijana la mwaka wa 2025 katika viwanja hivi vya Sengerema Sekondari.
Makofi na vigelegele kwa Baba Askofu kwa sehemu ya hotuba yake na yote aliyomaliza kuzungumza. Na wakati anaelekea sehemu ya kiti chake, anamaliza kusalimiana na baadhi ya viongozi ambao wako meza kuu. Asante.
Kama kwa sasa Mungu ni mwema, tunazidi kumshukuru kwa yote ambayo anazidi kutuonekania mahali hapa wilaya ya Sengerema. Kama jinsi ambavyo unatazama vizuri kabisa, ikiwa ni ufunguzi mzuri wa tamasha hili la vijana ambalo linaendelea hapa katika wilaya ya Sengerema. Tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo alivyo ajabu zaidi, ametukutanisha na baba yetu askofu. Tunayo mengi zaidi ya kuongea naye, lakini japo Muda wetu si rafiki, tunabidi tuongee naye tu yale machache ambayo tumeandaa kwa siku ya leo. Baba, tunashukuru kwa ujio wako mahali hapa.
Asante sana, mbarikiwe.
Amina, tunafurahi sana, tunasema asante tena na tena. Lakini baba, kwa siku ya leo tunaona umefungua tamasha letu vizuri kabisa na kutupa mwongozo mzuri kwa ajili ya kuendelea na yale ambayo yako mbele yetu. Tulikuwa nao tu machache vijana, kwa jinsi ambavyo umeona uamko wa wakati huu, lakini pia kuna matamasha mengi tumekwisha kufanya. Ukiwa kama baba, unaliongeleaje tamasha ambalo tunalo siku ya leo katika wilaya hii ya Sengerema? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Majina naitwa Askofu Zefania Mosengoza, askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Kwanza mimi nianze kuwapongeza idara ya vijana kuandaa kongamano hili au tamasha hili ambayo ni kubwa sana, haijawahi kutokea tangia nikiwa madarakani.
Ndio.
Lakini vile vile nimshukuru Archidikoni wa Sengerema kwa kuweza kushirikiana na idara ya vijana na hatimaye kupata eneo hili la shule ya sekondari ya Sengerema.
Yeah. Ndio.
Tamasha la mwaka huu ni kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo naendelea kuwapongeza sana idara ya vijana ambao katika taasisi yetu tumefanya mambo mengi sana makubwa, nami naendelea kuwapongeza sana na imani kwa ushirikiano huu taasisi yetu itafika mbali.
Ndio.
Mungu awabariki sana, na nina imani kongamano hili litafanyika kwa amani na vijana watajifunza mambo mengi sana, ikiwemo mambo ya michezo, lakini vile vile uimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Ndio, ndio.
Mimi nina imani kubwa na ninyi idara ya vijana. Mungu awabariki sana.
Asante sana baba, tunakushukuru sana. Mahusia ni mengi umetupatia, cha msingi tu ni sisi kufanya kazi, lakini kama ambavyo tunajua kabisa moto tunaotembea nao ni vile vile moto usizime na utunzwe juu ya madhabahu. Mungu akubariki sana, tunakutakia safari njema. Amina, barikiwa sana. Asante.